Morogoro, si kuna maembe kule?
Eh.
Msimu wa maembe ukifika, ukienda siku ya kwanza ukiona umeokota embe tano alfajiri, ukaenda alfajiri ya pili ukaokota embe tatu, ukaenda alfajiri ya tatu ukaokota embe mbili, ukaenda alfajiri ya nne ukaokota embe hili hivi, unako alfajiri ya tano tena utakuta embe. Ina maana embe zimefanya nini?
Hapo unaweza ukiwa na tafsiri gani?
Ndo Yanga. Yanga walitufunga goli 5. Umeelewa?
5-1.
5-1. Wakaenda wakaja wakatufunga 2-1. Wakaja wametufunga goli 1. Ina maana wakija tena hakuna goli.
Ukiwa na maana mechi ijayo hawaambulii, mechi inatoka sare sasa.
Yaani mechi ijayo ni sawa sawa na mtu anaokwenda kwenye muembe, unaokota embe tano, unaokota embe mbili, unaokota embe moja. Ukienda tena embe zimeisha, unayekutana naye sasa nyoka wa kijani.
Lakini wanaonekana
Usajili mkubwa ni kuvunja mikataba kama wanavyofanya Simba. Umeelewa? Unapozungumzia Chincha Zawa, tumevunja mkataba.
Alikuwa
Unapozungumzia Karabu Shoma, tumevunja mkataba. Unapomzungumzia Joshua Mutale, tumevunja mkataba. Unapomzungumzia Mukwara, tumevunja mkataba Asante Kotoko. Tunapomzungumzia Debri Fernandez, tumevunja mkataba. Unapomzungumzia Ateba, tumevunja nini? Mkataba. Valentino Mashaka, tumevunja mkataba. Awesu Awesu, tumevunja mkataba. Unapomzungumzia Kagoma, tumevunja nini? Mkataba. Sasa huku upande wa pili wanasogeza mchezaji katoka Singida Black Star. Kuna mjumbe ambaye yuko kwenye baraza la wadhamini wa hii timu pinzani anawafanya kuwasogezea. Kawasogezea Duke Abuye. Umeelewa? Akataka kuwasogezea na nani? Na Kagoma, Kagoma akagoma kama jina lake linavyo nini. Akamwambia mimi siwezi kwenda huko. Timu yangu ya ndoto yangu yuko. Umeelewa? Dube naye wamesogezewa pale na Azam. Yusufu kawasogezea nani? Kawasogezea na Dube. So na mikataba yao ile ya miaka 10 lazima Yanga ionekane nzuri nzuri ili vingamuzi vifanye nini kuuzwa.
Na huko hizo za ndani sasa kutoka.
Kwa hiyo kuna kusajili hapo, kuna kusogeza. Simba tumesajili. Wao wamefanya nini? Wamesogeza. Kwa hiyo sisi hatusogezi, sisi tunasajili. Na ndio maana unaona tumevunja nini? Mikataba. Kwa hiyo tofautisha. Hapo wachezaji wa umri wa Simba waliokuja kusajiliwa Simba kwa umri wao, ina maana ni wachezaji ambao wanahitaji kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Lakini kuna wachezaji wamesajiliwa na upande wa pili. Hawa ni wachezaji ambao tayari washafanya nini? Washamaliza. Nowhere to run. Hawana sehemu ya kufanya nini ya kwenda. Yaani wanacheza just for fun, just for nini? For life. Kwa ajili ya kutengeneza maisha yao. Sio tena kwa ajili ya kutoka Yanga waende timu nyingine. Umeelewa? Kwa sababu gani? Umri wao ushaenda. Hivi nikuulize, Chama miaka 36 sasa hivi anacheza mpira ili aende wapi?
Ili apate mafanikio yake.
Mkataba wa mwisho wa Chama ni ule aliouzwa Berkane na Simba. Na akaenda kule akafeli.
Kwa maana sasa hivi shughuli hamna kabisa.
Umeelewa? Biashara imeisha. Ndio msimu wa mwaka jana sisi tulikuwa mwaka jana sisi kilichotusababisha tuwe na commitment mbovu.
Lakini moja kitu
Wachezaji washindwa kujituma kwa sababu nowhere to run, hawana sehemu ya kwenda. Saido anacheza mpira ndio wapi? Chama anacheza mpira ndio wapi?
lakini hapo kwa Chama.
Khalid Aucho leo anacheza mpira ndio wapi? Khalid Aucho kashazunguka Misri, si Tunisia, mpaka India.
Lakini bado anaonekana na kichafua kweli kweli Jibia. Anaonekana
Mpira wa sasa hivi ni vitu hivyo.
vitatu.
Commitment, space na time. Na ukitaka kujua kwamba umri unamata kwenye mpira, angalia ile mechi ya dabi ya Ngao ya Hisani.
Ukiwa na maana gani?
Waliokuwa wanainuliwa ni kina nani? Unakumbuka Khalid Aucho alipewa kadi ya njano? Wewe unakumbuka, kumbukumbu yako inakupa. Khalid Aucho alipewa kadi kwa sababu gani?
Alionekana kumvuta
Alimvuta Deborah Fernandez nini? Jezi. Ukimwona mchezaji mpaka anavuta jezi, maana yake nini? Kazidiwa. Chama juzi hapa na wale watoto wa Kagera. Si alipewa kadi ya njano? Alipewa kwa sababu gani? Dogo yule ana miaka 20. Kamzunguka Chama tayari anaondoka Chama, wewe usimtanie, kamkamata nini?
Yes.
Umeelewa?
Hiyo tafsiri yako ni nini Jibia?
Kuna klipu nyingine Aziz Ki anafanya kwenda kuinuliwa na Karabuna nani? Na Shemalo Nishondo anamuinua, inuka, mpira hujaisha, twende. Pacome anainuliwa. Dickson Job ilitangulizwa moja na Mukwala. Dickson Job alitambaa mpaka Mukwala kaingia ndani ya box, ni ujinga wake tu, kashindwa kupiga minus. Lakini Dickson Job alitambaa. Kwa hiyo ile ndo maana halisi ya kasi na nini na umri. Yaani akili za wachezaji wa Yanga zinataka, lakini mwili unafanya nini? Unakataa. Na ndio maana hata mechi ya Kagera umeiona wameshinda, lakini ile ni sawa sawa na mganga anaoenda kumtoa jini kwa kiti.
Hiyo na maana
Jini akishatoka tu kiti anazimia, mganga chali. Ndio ile mechi. Umeelewa?
Yaani jini ametoka, lakini kiti kazimia na mganga naye mauti umemkuta.
Yote
Unajua hawa wachambuzi wetu ndo hawa waliosababisha Azam watolewe. Wewe unajua kwa sababu gani?
kwa sababu gani?
Simba wakati anakutana na APR, umeelewa? Anamfunga 2-0. Wachambuzi wote wakasema kwamba Simba amebahatisha. Kwanza mechi ni bonanza, alafu pili Simba amebahatisha. Kwa sababu Simba ndio kwanza inaungaunga, inajitafuta, haina muunganiko. Azam wakachukua ile scenario wakaweka wapi? Wakaweka kichwani kwamba APR mbovu. Umeelewa? Kilichomtokea Azam yupo kwenye mashindano sasa hivi. Katolewa na nani? APR, ambayo APR huyo uliambiwa nani? Mbovu. Na wachambuzi ukizungumza harakati za ubingwa wanampa Yanga na nani? Sina Azam. Simba hayumo, si ndio? Lakini Simba akakutana na APR akamfunga 2-0. APR amekutana na huyo anayeambiwa yeye ni bora. Ana wachezaji kutoka Colombia, sijui wapi Brazil. Mwisho wa siku wameshinda kigoli kimoja cha mdondo hapa cha penalti, wameenda kule wamepigwa chuma 2-0. Umeelewa? Wachambuzi hawa wanaendelea tena, wameenda kumponza Namungo. Simba anacheza na Tabora, anafungwa 3-0. Wakasema Simba bado haina muunganiko, anamfunga Tabora, Tabora mbovu. Umeelewa? Benchi la ufundi la Namungo linachukua ile scenario inaiweka wapi? Kichwani. Kwamba Simba mbovu imeifunga Tabora, Tabora ni mbovu kafungwa na Simba mbovu. Namungo anaingia anapigwa chuma ngapi? Tunakuja tunakutana tena na Fountain Gate. Fountain Gate anachezea chuma 4 na anapigwa mpira mwingi. Tukaambiwa Fountain Gate naye wabovu. Fountain Gate anakutana na Namungo, na Mungu amebeba scenario ile ile. Simba mbovu imeifunga nani? Fountain Gate nao wabovu. Namungo kafunga ngapi? 2-0. Kwa hiyo Simba jinsi ilivyo ni sawa, ni timu ambayo ina prove kwa vitendo. Yaani unapozungumzia philosophy, mafilosofi wamegawanyika sehemu mbili. Kuna maidealist alafu kuna materialist. Maidealist wanakuambia everything by faith, kila kitu kinaenda kwa imani. Lakini materialist wanakuambia everything by practical, kila kitu you must show, lazima uonyeshe umefanya nini.
Ni kitu ambacho nyinyi mnaonyesha.
Umeelewa? Ndio Simba. Kwa hiyo Simba ni materialist, sisi sio maidealist. Hatuchezi kwa nadharia, sisi tunacheza kwa vitendo. Kwa hiyo wewe ukija ukizungumzia Simba haijaungana, sisi tunakuonyesha bwana, Simba haijaungana ndio hii. Unachezea chuma zako 4, 3, unakaa pembeni. Ligi tunaongoza, tuna pointi 6, goli 7. Mchezaji bora tumechukua sisi, ambaye ni Jean Charles Ahoua wa mwezi. Kocha bora wa mwezi tumechukua sisi, ni Fadlu Davids. Umeelewa? Ukija mfungaji bora mpaka sasa hivi top scorer anayeongoza ni yuko Simba, ambaye ni mchezaji mdogo kuliko wachezaji wote kwenye ligi ya Tanzania na miaka 18, Valentino Mashaka.
Lakini wao mtani wanasema kwamba pengine.